Leo sijakuona kabisa, ndo nakuona saizi.
Ah, nilikumisi.
Au nishinde mimi aisee, nikumisi sana.
Niambie.
Vipi mke wangu?
Safi, unaendeleaje?
Da, naendelea vizuri.
Nakumisi.
Au nishinde mimi.
Tete. No.
Nimefurahi sana kukuona leo.
Asante, hata mimi.
Ah, nishinde mimi bwana.
Umependeza.
Ah, sasa mimi nimependeza kunizidi wewe.
Napenda sana kuvaa hiyo.
Ah, hii si unajua si ulinikatalia kuna wewe kunifulia bwana, ndo maana mimi nikavaa hivi.
Na basi nitakufulia kesho.
Kesho.
Yeah.
Ah, ndo maana nakupendaga mke wangu wewe.
Nakupenda pia.
Ah, lete story basi.
Yaani leo na kitu kizuri nataka nikwambie.
Kitu gani mpenzi wangu?
Unajua nini?
Eh. Kipi kime
Nilikumisi sana ila leo na bonge la zawadi.
Zawadi gani?
Nzuri.
Ah.
Sasa nikuulize, unanipenda?
Eh. Nakupenda tena za 100%.
Kiasi gani? Kweli?
Yani jana ilikuwa 99, leo imepanda 100 kwa sababu nimekuona.
Wow.
Ah.
Kweli?
Ah.
100?
100.
Hata moja?
Ilikuwa 99 ila kwa sababu nimekuona imekuwa 100.
Hey. Ah, wow. Sasa, kwanza nimefurahi kukuona ila leo na kitu kizuri nataka nikwambie.
Eh. Mm. Niambie basi.
Si unajua ile tatizo langu ambalo ninalo?
Ah, lile uliniambiaga kipindi kile?
Yeah.
Vipi mama amefanikiwa?
Ah, mama bado hajafanikiwa.
Kwa imekuwaje?
Yaani kikweli amefanya juhudi nyingi sana yani.
Mm.
Lakini bado issue yaani bado mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo nikaona nije nikwambie mpenzi wangu. Kwa hiyo sasa ile pale kitu natakiwa
Niambie basi. Mm.
unioe.
Nikuoe?
Ndio. Naomba unioe.
Sasa mbona jambo hilo ni jambo kubwa sana. Alafu mke wangu si unajua mimi kwa sasa hivi hivi nilivyo. Unajua nini? So kwa wakati ule. So kwa wakati huu, labda wakati wa baadaye. Kwa wakati huu sasa hivi mimi kukoa siwezi. Kwa sababu si kwetu tunalala watano, chumba kimoja tunalala watu watano. Sasa mimi nitakuoa vipi? Ah, ila kwa wakati huu mke wangu, mimi utanisamehe, mimi bora niondoke.
Hapana bana.
Nakwambia bora niondoke. Mimi tena hata mazungumzo yenyewe yameishia hapa.
Kwa hiyo umekataa kunioa?
Mimi sio kwamba nimekataa, nasoma. Sasa nitakulisha nini wewe?
Hiyo haijalishi.
Ah.
Nakuomba.
Labda usubiri umalize chuo. Ila kwa wakati huu mimi naona bora hapa tumeshindwana bwana. Mimi bora niondoke. Ah.
Ehe, Judy, vipi?
Poa.
Mambo yako nasemaje?
Safi.
I say, nipo bwana.
Upo? Eh?
Shughuli tu za kimaisha zinatufanya tuwe busy kidogo.
Umeadimika.
Ndio hivyo, unajua sisi mara nyingi watu muhimu katika jamii. Kwa hiyo kila sehemu tunahitajika. Eh bwana.
Vipi za huko kwenu?
Ah, kwetu safi.
Wazima?
Wote wazima.
Ah, niambie.
Ah, safi.
Za siku?
Unajua njema bwana.
Ehe, nipe story.
Eh. Bwana, zaidi ya hapa mimi Judy, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumia sana roho yangu mimi.
Kitu gani?
Yaani imetokea sana kukupenda wewe. Eh.
Mimi?
Ukisikia mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sawa? Na ukisikia mimi naongea kitu kama hicho, basi ujue kuna jambo ambalo kweli limenigusa. Yaani nimekupenda kiasi kwamba nataka uwe mama wa watoto wangu.
Yaani hata siamini yani.
Eh?
Umenipenda tangu lini?
Muda mrefu sana nimekupenda.
Sasa mbona hukuniambia?
Bwana, si unajua nao ulikuwa katika masomo? Eh?
Hamna, nishamaliza mimi.
Umeshamaliza.
Alafu na sasa hivi sina mume, yaani sijaolewa unajua.
Okay. Sasa sawa bwana, mimi nataka tufunge harusi moja kali sana.
Eh. Hey, harusi hadi harusi.
Unaona? Hey, mimi nataka uwe mama wa watoto wangu yani kiasi kwamba yani ndugu na jamaa siku wawepo katika harusi washerekee.
Naolewa na ndoa. Hai jamani, Mungu huyu amtupi mja wake.
Unaona bwana? Kwa hiyo la msingi ni kuandaa tu jinsi gani ya kuweza kuifanya hiyo sherehe ya harusi.
Eh. Yaani mimi niko tayari hata leo hii.
Eh?
Kwa sababu napenda sana kuolewa.
Basi nafikiri kilio changu kimefika mahala pake. Natumai sawa, hata hivi leo hii kama nikipata chakula basi naweza ikaingia huyo. Eh?
Ah, bwana usinichekeshe.
Sasa nimekupenda sana Judy.
Asante, hata mimi nakupenda pia.
Kupenda sana sana.
Asante sana.
Eh?
Hata mimi nakupenda pia.
Na
Nashukuru pia hata mimi umenipenda.
nilikuwa natamani harusi hii tukaifanyie Mombasa kule. Eh?
Popote pale, ni mradi tu ile tumeona tayari.
Au sio?
Yeah.
Basi nafikiri wacha tufanye maandalizi ili hatimaye tualike watu siku katika harusi waje washerekee na sisi pia tujisikie kwamba yes.
Hey, yani na furaha. Yaani sijui nitaenda kusema nini nyumbani.
Eh?
Na furaha sana.
Sasa mimi nafikiri la msingi kwanza kuna baadhi ya mavazi. Kuna baadhi fulani hivi nitapigia simu, kuna bwana mmoja kwenda Dubai, sawa?
Ah, lile vazi la bibi harusi nini?
Ya bibi harusi. Sawa.
Asante.
Sawa bwana. Jihisi huru. Sawa bwana, hapo jihisi huru. Mambo yote yatakuwa safi kabisa.
Asante sana. Nimefurahi sana.
Eh?
Nahisi kama leo nina bahati.
Na mimi nimefurahi sana. Kama nilivyokuambia awali kwamba leo hii najisikia kwamba nikipata chakula basi nitashuka tu vizuri kidogo.
Basi unanifurahisha sana. Alafu unaonekana ni mcheshi sana unaongea.
Kwa nini unasema hivyo?
Basi tu ninavyokuwa naona. Nahisi nitaenjoy sana.
Basi natamani kwamba nikikuoa basi nitanenepa zaidi ya hapo. Eh? Sasa basi tuende tukapate kwanza lunch kwanza. Sawa.
Oa. Oa. Hapa vipi?
Ah, niache mwanangu.
Unaumwa au?
Niache bwana.
Nini sasa?
Mapepa baba, piga buti hapo.
Ah, sa pepa na mchumba wangu bora kipi?
Mchumba?
Ah. Si shemeji yenu ule rafiki yangu ule nilikuwa tunakaa naye wote ghetto.
Ah.
Mwanangu kaolewa na jamaa mwingine mwanangu.
Ah, mbona kinyonge?
Ndio hivyo mwanangu. Haya yote.
Alifanya nini sasa?
Kanikataa mwanangu jana, afu jana kaolewa na jamaa mwingine.
Mbona kinyonge?
Ah, ndio hivyo mwanangu sasa. Sasa mimi nitasoma nini? Nafikiri mimi nitasoma mwanangu.
Mapepa mwanangu kuishi
Ah. Ah, niacheni bwana. Niacheni bwana. Ah, nyie ni aje nyie. Niacheni.